Kila asubuhi mtu mmoja alikuwa akiamka kabla ya jua kuchomoza. Alikuwa hana kazi, maisha yalikuwa magumu kweli kweli, lakini kila siku aliomba kwa imani na kushukuru hata kwa kile kidogo alichokuwa anapata. Mwaka mmoja baadaye alianzisha biashara ndogo. Alipokuwa akipanda ngazi za mafanikio, hakuwahi kuacha maombi yake ya asubuhi. Alisema mara nyingi au alisikika akisema mara nyingi kuwa kabla sijasema na mtu yeyote, nimeshazungumza na muumba wangu, na hiyo inanipa nguvu ambayo pesa haiwezi kunipa. Ni fundisho lipi tunapata kupitia motisha hii ya leo? Maombi ya asubuhi hufungua milango ya neema. Hata wanasema ibada za asubuhi zinafungua milango ya neema. Hutoa utulivu kabla ya msongamano wa siku, huhamisha mizigo au mzigo kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa Mungu, na pia huzidisha shukrani hata kabla baraka hazijaja. Na pia hata huwa tunaambiwa na wazazi wetu, sijui kama ulishawahi kuambiwa kuwa hata kama huendi shule, hata kama hauna kazi bado, uko tu pale nyumbani au una kazi ya mchana au ya jioni usiku, fanya umuhimu wa kuamka alfajiri, toka nje, ongea na Mungu wako, alafu rudi nenda kalale. Lakini yani jua lisi rise wakati wewe bado uko kitandani. Yani jua lisikuwahi, wewe liwahi, toka nje wakati ambapo lina rise pale na wewe upo nalo. Kuna baraka zake fulani hivi unakuwa unapata according to wahenga tuseme. Hii hapa ni Big City Breakfast na tukushukuru sana kwa kuendelea kuisikiliza, na hii inaambatana na motisha kabisa.